Ligi Kuu kati ya Azam ambao watakuwa ni wenyeji wa Yanga. Na Njenge, wakati unazungumza hapa, kocha Kaze anaendelea kuzungumzia kuhusiana na mechi ambavyo wamejiandaa. Ulikuwa unajaribu kutoa maoni namna ambavyo unasema kwamba Kaze anazungumza kama mwalimu aliyemsoma na kujaribu kumjua mpinzani wake anayekwenda kukutana naye. Ameainisha pia watakao wakosa. Tuanzie hapo kwenye kile alichokizungumza.
Ya, nafikiri mantiki ya kile ambacho nilikuwa nakizungumza nyuma ya microphone au nje ya mic ni hivyo kwamba moja ya vitu ambavyo ni vya kujifunza pia kwa makocha wetu wazawa ni hiyo namna ambayo Cedric Kaze, namna ambavyo anaizungumzia Azam, unagundua kabisa ni mwalimu ambaye amefanya utafiti wa kuijua vizuri Azam. Kukutana na Azam, wanakwenda kukutana na timu ambayo wanaijua ubora wake upo kwenye eneo gani na udhaifu wake upo kwenye eneo gani. Hazungumzi tu ile general kwamba wapinzani wetu ni wazuri, tunawaheshimu na nini, ni maneno ya kawaida ambayo tumekuwa tumeshazoea kwamba mwalimu hayuko specific.
Tukiyasikia.
Yaani vile vile ambavyo atazungumza kuelekea kwenye mechi dhidi ya Biashara, ndio hivyo hivyo atazungumza kuelekea mechi dhidi ya Azam, ndio hivyo hivyo atazungumza kuelekea mechi dhidi ya Prison, wakati ni timu ambazo zina sifa tofauti, zina tabia tofauti, zina ubora tofauti. Kwa hiyo kwa namna ambavyo Kaze ameizungumzia Azam, unapata picha kwamba ni mwalimu ambaye anajua ni namna gani Azam wako imara kwenye eneo gani. Nimesikia tu amezungumza kuwa Azam sio timu ambayo inamtegemea mtu mmoja kwenye baadhi ya majukumu kama vile kuwa labda ndio top kwenye magoli au ndio top kwenye kufanya assist.
Inamtegemea mtu.
Ni timu ambayo statistics zake zinaonekana kwamba karibu kila mchezaji anayecheza kwenye eneo ambalo ni la karibu na ushambuliaji kwa namna fulani anahusika kwenye kusaidia magoli au kufunga magoli. Kwa hiyo azungumza hiyo kama ni sehemu ya vitu ambavyo wanakwenda navyo na tahadhari kubwa, wakijua kwamba hakuna timu ya kwenda kumtarget, yani hawaendi kucheza dhidi ya timu ambayo unaweza ukasema naenda kumtarget mtu mmoja ambaye labda nikimdhibiti sawa sawa basi nitaifanya timu isiwe na madhara. Kwa hiyo ni kitu cha kujifunza pia kwa walimu wengine.
Sawa.
Lakini hoja ya kuwakosa baadhi ya nyota kama Khalid Aucho, Yani Kibangala, Faisal, yani kimsingi ni pigo kwa Young Africans kwa sababu kama unamkosa Yannick Bangala, unamkosa Faisal na Khalid Aucho, huu ndio utatu wa Yanga kwenye midfield ambao ulitengeneza Yanga bora sana msimu huu tangu msimu umeanza.
Yannick Bangala, Faisal Salum na Faridi Musa.
Kwa kiasi kikubwa naweza kusema hawa watatu ndio wachezaji waliocheza mechi nyingi zaidi kwenye midfield ya klabu ya Yanga pengine kuliko wachezaji wengine wowote ambao wapo kikosini. Kwa hiyo unapokwenda kuwakosa wachezaji wa namna hii tena kwa wakati mmoja wakikosekana wote, nafikiri ni haiwezi kuwa taarifa njema kwa mwalimu. Kwa maana nafikiri tulishaona Yanga ikicheza bila Faisal, ni wapi walikuwa Saido Ntibazonkiza kwa kiasi kikubwa alikuwa anaonekana anasaidia sana timu katika kuhakikisha kwamba hawaferi katika utengenezaji wa nafasi kwenye eneo la mwisho. Maana yake viatu vya Faisal vilikuwa vinaonekana vinavalika bila shaka, lakini unapokwenda kuwakosa sasa watatu kwa wakati mmoja, nafikiri ni changamoto sana. Tafsiri yake ni kwamba kama huna Bangala, unamkosa Khalid Aucho ambaye kwangu mimi nadhani ndio pigo kubwa zaidi binafsi, na kwa sababu naona Khalid Aucho alikuwa ndio amekuwa ndio driver wa team, anaamua tuende upande gani, tucheze kwa spidi ya aina gani.
Ndio.
Sasa unapokwenda kumkosa mtu wa kaliba hii, maana yake kuna kitu kikubwa sana unakikosa kwenye eneo la midfield. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba inawezekana ikawa ni nafasi kwa Mauya, ikawa ni nafasi kwa Sure Boy wakishirikiana na Saido Ntibazonkiza kwenye kutengeneza ule utatu kwenye eneo la kiungo. Kwa hiyo nadhani wanasema unapokuwa na timu ambayo ina machaguo mengi na kuna machaguo hayana uhakika wa kucheza, inapotokea changamoto za kuwakosa baadhi ya wachezaji, kwa mwalimu ni pigo na kichwa kinamuuma, lakini kwa wachezaji wengine ni fursa.
Ni furaha na fursa.
Ni fursa ya wao kuprove kwamba anachokifanya Yannick Bangala, hata mimi Gift naweza kukifanya, Gift Mauya anachokifanya labda huyu Khalid Aucho, basi hata Sure Boy anaweza ni nafasi yake ya kuprove kwamba na uwezo wa kukifanya katika ubora, na mwisho wa siku matokeo yakaenda kuwa katika ile sura ambayo tunaitaka. Kwa hiyo ni mechi ngumu binafsi naamini hivyo. Ni mechi ambayo naweza kusema ni Ni aina fulani ya mechi za visasi hivi ambazo mara kadhaa ukitazama Yanga wamekuwa ni watu wa kugawana alama na Azam.
Na Azam.
Msimu uliopita nafikiri Azam alishinda ugenini na Yanga akashinda ugenini pia. Msimu huu tayari Yanga ameshashinda akiwa nyumbani.
Ndio.
Manake ana kibarua cha kwenda kutafuta alama tatu ugenini. Ni mechi nzuri sana
Ya kuisubiri na kuitazama Privadinho, mtazamo wako na namna ambavyo tumekuwa tukishuhudia timu zote mbili uchezaji.
kabisa.
Zaka alikuwa anazungumza hapa, anasema anafahamu kipindi ambacho Yanga wanakipitia cha kuwa moja ya klabu ambazo mpaka sasa hazijapoteza kwa timu kama zao ambazo ziliwahi kufikia hatua kama hiyo na mpaka kumaliza ligi wanaelewa, lakini
Zaka. Ndio anajua utamu wa kucheza bila kupoteza.
utamu wa kucheza bila kupoteza, lakini anaamini wanafungika na tunaweza tukashuhudia hilo likitokea.
Mechi ngumu, mechi ya uwezo. Mwalimu Mwalimu pia naye anataka kuonyesha kitu kwamba anaweza kafanya jambo. Azam gap lao na Yanga ni alama 20 eh?
Ndio.
Manake ni gap la unaweza ukasema ni top team against a mid table team, kwa maana ya timu ya kati ambayo kama unapitwa alama 20 manake huyo unashindana naye ni mkubwa sana kwako. Yanga kuna sometimes wamekuwa heavyweight, mara mwisho wanafungwa ilikuwa dhidi ya Coastal Union, right? Pale Mkwakwani. Baada ya hapo Yanga hakupoteza tena. Manake mwalimu Mwalimu akienda kwenye takwimu akiangalia anagundua ni timu ya namna gani anakwenda nayo. Manake lazima acheze kwa tahadhari kubwa. Yes, Yanga inakosa wachezaji wa
No, Prima nahisi hivi Yanga mechi ya mwisho kufungwa ilikuwa ni sio dhidi ya
4
kwenye ligi
Azam kwenye ligi.
ile ya bao 1-0. Yeah, inawezekana hiyo.
Kwa msimu uliopita.
Nafikiri ni dhidi ya Azam.
Okay, away kwa maana away.
Aprili.
Away.
Yeah, kwa maana away mara mwisho walifungwa Mkwakwani. Baada ya hapo walikuja wakapoteza kwa Mkapa dhidi ya Azam bao 1-0.
Yeah.
Ni kweli Yanga wanakosa wachezaji wawili, watatu, Faisal Bangala maybe kama atakosekana kwa sababu ni hatihati.
Hata Farid pia.
Na Faridi Musa ambaye hivi sasa amekuwa miongoni mwa watu ambao wanategemea kwenye upande wa kushoto.
Ndio.
Lakini the same kwa mtu kama Khalid Aucho. Bado naiona Yanga inaweza kumtumia Zawadi Mauya, bado namuona Shuabu anaweza kapata nafasi. Changamoto ambayo naihofia ambayo Yanga itakuwa mzigo kwao ni pale ambapo watamkosa Yannick Bangala, in my opinion, kwa sababu Yannick Bangala anakupa confidence kwenye sehemu ya ulinzi, si ndio? Lakini anakupa balance kwenye sehemu ya kiungo. Utakapomkosa Khalid Aucho unaitegemea balance ya Yannick Bangala. Sasa unamkosa Yannick Bangala kwenye eneo la midfield, unamkosa Khalid Aucho kwenye eneo la midfield, unamkosa Bangala kwenye eneo la ulinzi. Manake unakosa watu wawili au unakosa watu watatu kwa wakati mmoja, lakini kwenye performance ya vitu vitatu.
Sahi.
Unakosa watu wawili ambao wanakwenda kukunyima vitu vitatu katika mchezo. Kwa maana yake kuna gap kubwa ambalo mwalimu Nabi anapaswa kwenda kuliziba. Itategemea ataliziba kimfumo ama kiufundi. Kimfumo anaweza akaamua akabadilisha aina ya uchezaji, kwa maana tusitegemee tena kwenye midfield tunatokea pembeni. Saido Ntibazonkiza yupo karejea, kuna bwana mdogo Dennis Ngana amekuja, Moloko nadhani pia atakuwa sawa.
Same, yeah.
Kwa maana yake anaweza akahamia sasa twende kwenye wide, tukimbie tupige cross, Mayele aweze kufanya kitu. Ni mechi ambayo naona confidence ya mwalimu Mwalini iko kwenye eneo la kiungo, kwa sababu tayari Yanga wanakosa wachezaji hawa muhimu wawili au watatu maybe, ambapo utamkosa Faisal ambaye ni mchokozi, utamkosa Bangala na Aucho. Maana yake mwalimu anakwenda kuwa na uhuru kwenye eneo hilo, ataenda kumtumia aidha Mudathiri pamoja na Kenneth Muguna pamoja na Pokatema. Anaweza kuwa na confidence ya kucheza katika eneo hilo na akautumia eneo hilo. Ingawa sasa Nabi naye ana advantage. Ana Sure Boy ambaye anawajua vyema Azam kwa sababu amecheza zaidi ya Azam kwa muda mrefu. Anajua weakness ya Domayo, anajua weakness ya Mudathiri, anamfahamu vyema Katema kwa kipindi kifupi ambacho amecheza naye. Kwa loophole ambayo anayo Nabi ni ya kukosa wachezaji wake muhimu, lakini ana faida ya kuwa na mtu kama Sure Boy kwenye eneo hilo. Tutarajia kwenda kuona mchezo mzuri kwa sababu ni mechi ambayo inakwenda kutupa Yanga ambayo inakosa makali yake muhimu ya wachezaji watatu muhimu. Lakini the same inakwenda kutupa maswali mengi ya kwamba okay, kikosi kipana cha Yanga ni kipi? Kwa sababu unaona ratiba ya Simba sasa hivi Priska?
Yeah.
Game 6 mechi 25. Game kila baada ya siku 4 kama haitobadilika. Kwa maana mpaka watakapoenda kucheza mechi yao na Yanga wana game 6 katika siku 25.
Sawa.
Hizi mechi Kama una timu ya kuungaunga zitakupa wakati mgumu sana, yaani kama unakauka nikuvae, lakini kama una timu ambayo ina upana wa kikosi inaweza ikakusaidia kuweza kupambana na hali hii. Sasa katika mazingira haya, maanake wamekosa wachezaji watatu, benchi na kitu gani kingine? Katika football sio tu ulichonacho uwanjani, akiba yako nyingine ni ipi?
Ni ipi nasemaje?
Hasa katika moments kama hizi, kwa sababu unahitaji kuwa na wachezaji. Tazama sasa hivi Simba wana kiburi, leo Mugalu hayupo, wana Boko, Boko hayupo, wana Kagere. Unaweza ukasema Mugalu haperform vizuri, lakini wao wana confidence. Kwa nadhani Nabi anapaswa kesho kwenda kuonesha okay, sina nani huyu, sina Faisal, AUCHO, maybe Bangala na Farid, lakini nina Kaseke, nina Zawadi Mauya, nina huyu Dennis Nkane naweza nikampeleka pembeni nikaopt kwenye mfumo wa 4-3-3 na so 4-2-3-1 anaweza akaenda kaopt kwa namna ambavyo mwalimu anaweza akaenda katumia.
AUCHO, BANGALA, Farid,
So nategemea kwenda kuona kesho mwalimu Profesa Nabi anakuja na mtihani gani ambao mwalimu atashindwa kujibu.